Ni Fullshangwe TV.
Niwakaribishe siku ya leo kwa kazi yetu ya leo ambayo tumeipanga kwa ajili ya kutoa semina na elimu kwenu kuhusiana na majukumu ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Mamlaka hii ilikuwa ikijulikana kama Mamlaka ya Chakula na Dawa mwaka 2003 ilipoundwa baada ya kutungwa kwa sheria ya chakula, dawa na vipodozi, sheria namba 1 sura namba 219 mwaka 2003. Tulikuwa tukifanya kipindi hicho jukumu la kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi, vyakula na vipodozi. Mwaka 2019 yakatokea mabadiliko ya sheria ambapo sheria ile ya chakula, dawa na vipodozi ilibadilishwa na kuwa sheria ya dawa na vifaa tiba sura ile ile ya 219, na majukumu ya udhibiti wa vyakula na vipodozi yalihamishiwa Shirika la Viwango Tanzania au TBS. Kwa hiyo kuanzia Julai 1, 2019 majukumu ya udhibiti wa vyakula na vipodozi yalihamia TBS na TMDA au Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ikabaki na jukumu la udhibiti wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Na jina la TFDA kwa sababu hiyo likabadilika nalo likawa TMDA. F ikatoka ikabaki, ikaja M badala ya F, TFDA to TMDA. Na mabadiliko hayo yalifanyika kwa sababu tu serikali ilitaka kuweza kupunguza idadi ya mamlaka za utoaji leseni na vibali mbalimbali nchini, kuboresha mazingira ya kibiashara Tanzania na kuweza kukimbiza kidogo upatikanaji wa baadhi ya bidhaa hapa nchini, ndio ambacho kilichagiza au kilipelekea kufanya hayo mabadiliko. Najua sasa hivi masuala yote ya chakula na vipodozi yako TBS. Mteja akitaka kuomba kibali cha kufanya biashara ya biashara hizo inabidi aende TBS apate vibali kule. Sisi sasa hivi tunasimamia tu dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa minajili hiyo sasa, na kwa sababu kumekuwa kidogo kama vile watu wengi hawafahamu, hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na mabadiliko haya, na kwa lengo la kutoa ufafanuzi vizuri zaidi kwa wananchi, tumekuwa tukifanya semina mbalimbali kwa makundi mbalimbali ili kuweza kutoa ufafanuzi huo. Na wahariri na waandishi wa habari pia ni sekta nyeti sana nchini, na ndio imetufanya pia tuweze kuwatafuta, kuwaalika, na mmeweza kufika hapa ili tuweze kupata hiyo taarifa vizuri, tutoe ufafanuzi vizuri zaidi, na kwa kupitia vyombo vyenu vya habari mtatusaidia kuweza kutangaza na kusema na kuandika ili watu wengi zaidi waweze kufahamu TMDA ni nini, mabadiliko ya sheria haya ni nini, na tunafanya majukumu gani sasa hivi. Kwa ndio lengo hasa pia kuwakutanisha hapa ili kuendelea kutoa hiyo elimu. Na mimi niwashukuru kwa kupata hiyo nafasi, mmeweza kufika, na naamini mtatusaidia kuweza kuendelea kusambaza ujumbe wa yale ambayo tunayafanya.
Hii ni Fullshangwe TV.